Hii mimba ni ya nani? Naongea na wewe, ina maana unielewi au? Sema mwenye huo ujauzito ni nani?
Oh, sikia basi. Amesemaje?
Ni kale.
Sikia. Huyo arudi. Kwa sababu tujafanya ndio tumalize kabisa moja kwa moja.
Hapana Shem.
Na nisikilize basi mamangu. Sasa kwa nini tunabishana vitu vingine vidogo tu mamangu eh? Hmm?
Hapana.
Tu basi.
Fanya tu uende Shem.
Shem, nisikilize na kidogo kidogo tu.
Shem.
Wewe sema haraka haraka. Unajua mimi huwa siongei mara mbili. Hata hivyo nimekustiri tu kwa sababu dada yako huyu tunafahamiana.
Wewe utaenda kukaa sero huko, utanyea ndoo wewe. Niambie mwenyewe ujauzito nani? Kwani unamficha na nini?
Amna dada.
Nitakutia mibao wewe. Nitakuburuza wewe. Hamna kitu gani? Kingekuwa hamna ningeona hichi.
Hebu sikia kwanza.
Haya, naomba niambie.
Aliyenipa mimba ni
Hebu subiri kwanza. Ah, mwenye nyumba.
Afande vipi?
Safi, habari.
Asalama.
Tena afadhali umefika kwa sababu hapa kulikuwa kuna changamoto tunajaribu kuichakatua hapa. Sasa kwa kuwa wewe mwenyewe umefika, basi njoo tufanye kwa pamoja.
Haina shida.
Mimi natakiwa nikukaribishe, karibu. Vipi?
Haina shida, haina shida.
Kama una wasiwasi
Haina shida kabisa.
Mwanangu, bora hata umekuja. Yaani bora umekuja. Hebu nyanyuka mpishe shemeji yako akae.
Kuna shida gani hapa? Nini?
Kipimo cha mimba. Ni mjamzito. Huyo anayempendaga mtu wako mwenyewe, shemeji yako, unalipa ada, unamhudumia kila kitu. Haya.
sasa.
Kwani amemtaja mtu ambaye amempatia ujauzito?
Bado hajamtaja. Ndio maana hadi nimemuita polisi. Kama hawezi kumtaja, aende akanyee ndoo.
Sasa samahani jamani. Naona kama vile hapa tungetumia utaratibu kidogo kwa sababu huyu bado yuko kwenye kupaniki. Kwa hiyo tungemuuliza maswali kwa utaratibu, labda mngemwacha kwa siku ya leo kwanza, tungekuja kuendelea kesho.
Hivi unajisikia unachoongea wewe?
Nasikia kaka, huyu ni mwanafunzi. Alafu nasikia wewe hili ukituonesha tu huyo mtu alokupa mimba, ina maana wewe huu msala unafanyaje? Unatoka kwenye hili tatizo. Sisi tutadili na yule mtu ambaye amekupa mimba. Shida yetu tuoneshe tu alokupa mimba ni nani. Iwapo ukiendelea kukataa, basi utaingia katika kifungo cha adhabu. Tumeelewana? Utaenda jela badala yake.
Sasa shemeji, naona sasa labda jaribu tu labda umesikia shemeji? Mimi najua unaweza kumtaja huyo mtu, umesikia?
Jamani, huyo sio wa kumbembeleza jamani. Mpaka inafikia hatua anapata ujauzito huyu mtu mzima, sio wa kubembelezwa huyu.
Punda.
Kwani si useme nani aliokupa huo ujauzito?
Sasa nyinyi mngetumia tu busara kidogo.
Busara ipi?
Alafu mbona una wasiwasi mkubwa?
Yaani ni vile tu jinsi ambavyo najaribu kumtetea shemeji yangu. Kwa sababu gani? Huyu anaweza ukamwachia akanywa hata sumu, labda akachukua maamuzi magumu. Kwa hiyo mtu kama huyu taongea naye taratibu, labda tumwache kwa siku ya leo. Mimi
Wewe wacha wewe. Wewe.
Hiyo sumu anamnywea nani? Mimi ndo nilimtuma akafanya ujinga mpaka anywe sumu.
Tatizo, huyo mtu ambaye amempa mimba anaweza akakimbia, na akisha kimbia, huyu ni mwanafunzi, kuna kifungu hapo, elewa. Alompa mimba anaweza akakimbia. Ndio maana leo tunamng'ang'ania atuoneshe ni nani alompa mimba.
Na naomba useme mimba ya nani?
Mimba.
Na kuomba wewe mtaji tu, hata kama ni wa mbali, umjui, mlikutana labda huko mashuleni, labda wewe taja tu, usiogope.